Naitwa Dr. Muhiddin Abdallah, nafanya kazi hospitali ya Rahma, kliniki ya meno. Tumeongeza huduma hapa za meno. Takriban tunafanya huduma nyingi kwa sasa hivi, tunaziba, tunang'oa, tunasafisha, pia tunafanya meno bandia. Lakini pia kitu muhimu ambacho tungelipenda kuwafahamisha wagonjwa wetu ni kuepuka matatizo ya meno, kwa sababu uzuri wa matatizo ya meno mengi yao yanaweza yakaepukika, na yanaweza yakaepukika kwa kufanya vitu vichache tu vya msingi. Moja kati ya vitu hivyo ni kupiga mswaki. Kupiga mswaki licha ya kuwa tunafanya kila siku, lakini ni jambo ambalo linahitaji mbinu ili kulifanya kwa ufanisi. Na kufanikisha vizuri kupiga mswaki kunachangia sana kuepusha matatizo ya kutoboka kwa meno na matatizo ya fizi, matatizo ambayo ndio matatizo makubwa yanayowakumba watu katika jamii yetu. Kwa hivyo zana kubwa ya kuepuka matatizo ya meno ni mbili. Moja ni kupunguza ulaji wa sukari mara kwa mara, kwa maana kwamba ulaji wetu unachangia sana matatizo ya meno, hasa kutoboka. Kupunguza ulaji wa vitu vya sukari mara kwa mara kunapunguza uwezekano wa meno yetu kutoboka, kwa sababu ili meno yatoboke lazima pawepo sukari. Jambo hili ni licha ya kuwa ni ujumbe rahisi, lakini si rahisi kuutekeleza, kwa sababu vitu vya sukari ni vitu ambavyo vinatuzunguka. Kutokula kabisa sio malengo yetu kuwa mtu asile kabisa vitu vya sukari, lakini malengo yetu ni kupunguza idadi ya mara anazokula vitu vya sukari. Na kunywa chai asubuhi ukanywa chai jioni haimaanishi kuwa utatoboka meno, lakini ukifululiza kutumia mara kwa mara vitu vya sukari unaongeza uwezekano wako wa kutoboka kwa meno. Kitu chingine muhimu ambacho kitakufanya upungue kupata matatizo ya meno ni kupiga mswaki vyema. Kupiga mswaki kama nilivyosema awali kuwa ni jambo tunalofanya kila siku, lakini likifanywa kwa utaratibu wake linapunguza sana matatizo ya kutoboka kwa meno, lakini pia linapunguza matatizo ya fizi. Kwa hivyo tutafundisha baadaye kidogo namna nzuri ya kupiga mswaki ili kila mtu aweze kufahamu na atumie zana hiyo ya mswaki kupunguza uwezekano wa kutoboka kwa meno. Jambo la tatu muhimu kama nyenzo ya kupunguza matatizo ya meno ni kutumia dawa ya meno yenye madini ya fluoride. Dawa ambazo ziko kwenye soko nyingi zao zina madini ya fluoride. Kwa hivyo matumizi ya dawa ya meno ni jambo linalosisitizwa sana kwa ajili ya kupunguza uwezekano wa kutoboka kwa meno. Madini ya fluoride yanapunguza uwezekano wetu wa kutoboka kwa meno. Kwa hivyo kila mara unapopiga mswaki ni vizuri ukakumbuka kutumia dawa ya meno, kwa sababu itakusaidia kupunguza kasi ya kutoboka kwa meno. Na kupiga mswaki kunatakiwa kwa uchache mara mbili. Vizuri ukapiga mara tatu kwa siku, lakini mara mbili zinatosha. Ukipiga asubuhi na kupiga usiku tunahesabu kwamba umepiga mara mbili, na kupiga kiasi hicho kunatosha. Cha muhimu zaidi ambacho tunakisahau ni kuwa kupiga idadi ya mara tunazopiga mswaki si muhimu sana kama namna tunavyopiga mswaki. Uwezo wako kupiga mswaki vizuri ni muhimu zaidi kuliko idadi ya mara unazopiga mswaki. Kuna watu wanaweza wakasema anapiga mara tatu, nne, lakini ufanisi wake ukawa mdogo. Mtu mwingine akawa anapiga mara moja au mbili akawa na ufanisi mkubwa zaidi wa kupiga mswaki kuliko huyu anayepiga mara nne au tano. Kwa hivyo namna ya kupiga mswaki ni muhimu. Na sasa hivi nitafundisha namna nzuri ya kupiga mswaki. Huu ni mfano wa mdomo kama ulivyo, una meno ya juu na meno ya chini, na pia una sehemu ya ulimi. Tunachofundisha watu ni kuhakikisha kwamba anazifika sehemu zote za meno wakati wa kupiga mswaki. Hata kama mbinu za kupiga, njia ya kupiga itatofautiana kidogo, lakini muhimu kuwa uweze kuzifika sehemu zote. Ukiangalia meno haya, tuanze kwenye meno ya juu. Kuna upande wa nje huu ambao ni mzunguko mzima, kuanzia jino la mwisho mkono wa kushoto mpaka jino la mwisho mkono wa kulia. Na pia kuna upande wa ndani ambao nao vile vile kama upande wa nje, jino la mwisho mkono wa kushoto mpaka jino la mwisho upande wa kulia, pamoja na sehemu ya kutafunia. Sehemu zote hizi zinatakiwa zipigwe mswaki vyema, na tunashauri uanze upande mmoja. Kama unaanza upande wa nje, upige upande wa nje mzunguko mzima, baadaye uingie upande wa ndani mzunguko mzima, na baadaye uje upande wa kutafunia mzunguko mzima. Ukifanya hivyo utakuwa hujaacha sehemu yoyote, kwa sababu wakati wa kupiga mswaki Kinachotokea sana ni kuwa watu wanaacha baadhi ya sehemu, na sehemu hizi ukiziacha ndizo ambazo zinaleta matatizo. Kwa hivyo wakati wa kupiga mswaki ni vizuri ukaanza meno ya nyuma kuja mbele, na inashauriwa zaidi kupiga mswaki kwa mzunguko, yaani sehemu moja unafanya duara na kuzungusha sehemu hiyo wakati wa kupiga mswaki, baadaye unasogea mbele kidogo, unasogea tena mbele kwa mzunguko mpaka unamaliza mzunguko mzima wa upande wa nje. Maana yake mzunguko mzima kuanzia jino la mwisho mkono wa kulia mpaka jino la mwisho mkono wa kushoto. Na baadaye unaingia ndani kwa utaratibu huo huo, unaenda mbele sehemu moja unasugua kama mara 5, unasogea tena mbele mpaka mzunguko mzima umeumaliza. Ukifanya hivyo utakuwa umemaliza upande wa ndani wote. Baadaye unakuja upande wa kutafunia. Wengine kupiga kwa mzunguko inaweza ikawa tabu na wamezoea sana kupiga mbele na nyuma. Hatuwakatazi. Njia bora inayopendekezwa ni kupiga kwa mzunguko, lakini kama kwa kweli itakuwa shida sana na kupiga mbele na nyuma ndiyo njia rahisi, unaweza ukaendelea kufanya hivyo. Haikatazwi, ni njia tu za kupiga mswaki, lakini iliyothibitika kuwa ni bora zaidi na inayopendelewa zaidi ni njia ya mzunguko. Ukishamaliza upande wa nje wote na upande wa ndani wote na upande wa kutafunia kwa meno ya juu, unakuja chini, unafanya kama ulivyofanya juu. Kwa hivyo unapiga meno ya chini mzunguko mzima kuanzia jino la mwisho mpaka jino la mwisho, na unafanya hivyo ndani na unafanya hivyo upande wa kutafunia. Kwa hivyo unapiga mswaki kwa mzunguko vile vile kama tulivyofanya juu. Sehemu moja unarejea kama unazunguka kama mara 5, unasogea mbele ili mzunguko wote uwe umeusafisha. Baadaye unaingia ndani, unafanya hivyo hivyo mpaka mzunguko wote umalize, na baadaye unakuja upande wa kutafunia, na mzunguko wote ukishamaliza utakuwa umeshapiga mswaki meno yote. Kinachofuatia ni kuhakikisha kwamba unapiga mswaki sehemu ya juu ya ulimi, na wakati wa kupiga mswaki unapiga kutoka nyuma kuja mbele. Ulimi ni chanzo kikubwa cha harufu mbaya mdomoni, kwa hivyo kusafisha sehemu ya juu ulimi ni jambo muhimu sana. Watu wengi tunapiga mswaki, lakini wakati mwingine tunashindwa kuwa na utaratibu mzuri wa kupiga mswaki. Jambo hili linachangia sehemu nyingine kuziacha, na ndio maana tulipokuwa tunaonyesha tunasema anza kupiga mswaki meno ya juu na anza upande wa nje, baadaye ingia upande wa ndani mzunguko mzima, baadaye uje upande wa kutafunia. Kwa utaratibu huo utakuwa hupaachi mahala popote. Lakini unapopiga tu bila ya kujua umeanza wapi unamaliza wapi, jambo hili litafanya baadhi ya sehemu ziache na utakuta unapata matatizo licha ya kuwa unajiona kuwa unapiga mswaki kila siku. Kwa sababu utaratibu wako wa kupiga mswaki unapokuwa hauna nidhamu nzuri, unajikuta kuwa kuna tatizo linaweza likajitokeza kwa sababu kuna sehemu unaziacha, na sehemu unayoiacha kila siku kuna mkusanyiko wa vijidudu vya maradhi vinakuwepo pale. Muhimu ambacho tunatakiwa wajue, kupiga kwetu mswaki ni njia moja ya kuondoa vijidudu vya maradhi vinavyokusanyika kwenye meno yetu. Njia hii ambayo inatumia mswaki. Kwa hivyo tukipiga mswaki hasa tunachofanya ni kuondoa vijidudu vya maradhi viliopo kwenye sehemu za meno visijikusanye na kuanza kudhuru fizi pamoja na meno. Nimwachie mgonjwa wangu aulize swali lolote kama analo kuhusu kupiga mswaki.
Ni muda gani unatakiwa upige mswaki? Asubuhi, mchana, baada ya kula au wakati ukishamaliza kula?
Kupiga mswaki tunapiga usiku kabla ya kulala. Ni vizuri likawa jambo la mwisho kabla ya kwenda kulala kupiga mswaki. Na asubuhi unaweza ukaamua kupiga mswaki kabla hujala au kupiga mswaki baada ya kula asubuhi. Hilo ni chaguo lako. Lakini unaweza ukala asubuhi ukapiga mswaki baada ya kula ukaenda zako na shughuli zako. Pia haikatazwi kupiga mswaki kabla hujala, ukishaamka tu ukapiga mswaki baadaye ukaendelea na maisha yako. Kwa hivyo zote zinakubalika.
Mswaki aina gani inapaswa kutumia? Wa jiti, wa brashi, brashi aina gani?
Mswaki tunaotumia, tunaopendekeza ni mswaki hii ambayo tunanunua madukani yenye kamba kamba hizi kama za nylon. Kichwa chake kiwe kiko round na kisiwe kikubwa sana, ili uweze kufika vizuri kwenye sehemu zako zote za mdomoni.
Mswaki wa jiti hatukatazi watu kutumia, lakini wakati mwingine unakosa sifa ambazo zitafanya iwe rahisi kuweza kuzifika sehemu zote mdomoni. Kama utaweza kuwa na mswaki wa mti ambao unaweza kufika vizuri mdomoni na ukaweza kutoa matokeo yanayotarajiwa, yanayotakiwa, hatuna pingamizi na hilo. Lakini tunashauri mswaki ambao umetengenezwa mahususi kwa ajili ya kufika sehemu zote mdomoni, kichwa chake kidogo na nyuzi nyuzi zake zile ni za nailoni. Usiwe mgumu sana na pia usiwe mlaini sana, wakati na kati ni bora. Usiwe mgumu sana kiasi cha kukuumiza, na pia usitumie nguvu sana wakati kupiga mswaki, kwa sababu jambo hilo linaweza likaumiza fizi na pia likachuna meno yako.
Ni muda gani natakiwa kuonana na daktari kwa ushauri au mpaka nipate maumivu?
Ni vizuri mtu kuwa na utamaduni wa kumwona daktari kila baada ya miezi 6. Huu ni utamaduni mzuri. Moja ni kwa ajili ya uchunguzi wa kawaida, lakini jengine kuna matibabu ambayo tunafanya kila baada ya miezi 6. Tunawashauri watu wafanye kila baada ya miezi 6 ya usafishaji wa kitaalamu. Licha ya kuwa tunapiga mswaki na kuondoa ugaga na kupunguza uwezekano wa kupata matatizo ya meno, lakini unaweza ukapata matatizo ya meno licha ya yote hayo. Kwa hivyo kumwona daktari kila baada ya miezi 6 unampa fursa daktari na unajipa fursa mwenyewe kugundua tatizo lako mapema. Lakini chengine, usafishaji wa kitaalamu kila baada ya miezi 6 huwa unaondoa ugaga ugaga kwenye meno, jambo ambalo linachangia tatizo la fizi, tatizo ambalo likiendelea sana linaweza likayafanya meno kulegea na baadaye meno yakaanza kupotea, si kwa sababu ya kutoboka, ni kwa sababu ya kulegea kutokana na kupoteza yale mashiko yanayotokana na tatizo la fizi lililokomaa. Nafikiri tungelipenda kuwashauri kwamba kila siku zinazokuja, zinazoenda, kuna juhudi kubwa zinafanywa. Hospitali ya Rahma inafanya juhudi kuboresha huduma zake kila siku. Tuna madaktari wengi sasa hivi. Tuna timu ya madaktari kama 5, wote wanatibu hapa Al Rahma Hospital, na tuna kliniki 2 zinazofanya kazi asubuhi mpaka saa 12. Kwa hivyo kuna madaktari asubuhi, kuna madaktari mchana. Hii ni kwa makusudi ya kuongeza fursa ya watu kupata matibabu. Kwa hiyo tunaomba watu waje watumie huduma hizi ambazo kila siku madaktari wanaboresha na vijana kila siku wanaenda kusoma na kurudi na kuongeza nguvu kazi ili tuweze kuwahudumia watu. Kwa hivyo kama huduma zipo, tusikae tukateseka kwa vitu ambavyo tunaweza tukapata huduma. Kwa hivyo tunaomba watu waje hospitalini, waje regularly, tunasema kila baada ya muda wawe wanakuja. Hata kama hana tatizo ni vizuri akaja akaangaliwa akachunguzwa. Ni jambo ambalo linatufurahisha madaktari na hatulichukii. Tungelipenda kuwaona watu na kuwasaidia, kwa sababu hicho hasa ndo tulichosomea kuja kufanya kazi. Na chengine nafikiri ujumbe niliotoa kwa ajili ya kukinga matatizo ya meno ni muhimu. Kanuni inasema kinga ni bora kuliko tiba. Na hata sisi madaktari wa meno tunasisitiza hivyo hivyo, tungelipenda watu waugue kidogo kuliko wanavyougua. Matatizo ya meno ni mengi na mengi yao yanachangiwa na vitu ambavyo tungeliweza kuepuka na kupunguza ukubwa wa tatizo tulilonalo. Asanteni.